Karibu sana mtazamaji wa Big Talent TZ kuendelea kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit, kufahamu pia maelekezo mbalimbali yanayohusu mitandao ya kijamii pamoja na maelekezo ya PC. Leo mtazamaji, katika upande wa mitandao ya kijamii au online, nataka nikuelekeze jinsi ya kupata cheti au soft copy ya TIN number kupitia online. Kama ulishawahi kuomba katika online hiyo TIN number lakini haujapata kile cheti chake, unaweza pia ukapata hiko cheti online pasipo na kwenda katika ofisi za TRA ili kwenda kuchukua hard copy. Kama unataka kutumia online, mfano YouTube, unaweza ukachukua kutoka online ukakitumia pia. Nilishawahi kuelekeza jinsi ya kupata TIN number, nilielekeza kupitia simu, naweza nikapata wasaa mwingine kuelekeza kupitia PC. Kwa hiyo endelea kuwa sambamba na Big Talent, utaendelea kuona videos nyingi zinazohusu masuala haya. Twende sasa nikuelekeze jinsi ya kupata iko cheti au soft copy ya TIN number online katika PC yako. Hatua ya kwanza kabisa, hakikisha tayari una TIN number, ndipo utapata hiki cheti chako. Nenda katika hiyo PC yako, nenda katika browser ambayo utaitumia kuingia mtandaoni au online. Mfano mimi hapa natumia Opera Mini, kwa hiyo nitaingia sehemu ya Opera Mini kisha nitasearch website ya TRA. Kwa hiyo baada ya kuingia katika sehemu ya kusearch, andika ots.tra, itakuja hapo yenyewe baada ya kuandika tu OTS. Kwa hiyo utabonyeza hapo kisha utasearch website ambayo itahusika kwenda moja kwa moja katika akaunti yangu ya mlipa kodi. Katika hayo machaguo ambayo yatajitokeza hapo, nenda sehemu ambayo imeandikwa Taxpayer Portal. Kama unavyoweza kuona ni website hii hapa ya chini hapa, nitabonyeza hapo. Itakapoingia hiyo Taxpayer Portal, utaweza kuona muonekano wa hiyo website. Utahitajika sasa uende sehemu ya kulogin ili kuingia ndani na kuendelea na process ambazo nitakuelekeza ili kupata hiyo soft copy. Ukishaenda hapo, utahitajika sasa uingize TIN number yako ambayo ni kama username, kisha chini hapo utaandika password na baadaye utabonyeza sehemu ya login ili iingie. Itarudi kwa muda fulani na kisha itakuwa ime login in. Baada ya kuwa logged in, utaona muonekano wake hapa, na hapa katikati kuna sehemu imeandikwa service. Unaweza ukabonyeza hapa au ukascroll mouse yako kurudi chini, utaona service ambazo utazipata katika sehemu hii hapa. Katika hizo options au hizo service, njoo mpaka sehemu ambayo imeandikwa TIN application and registration. Bonyeza hapo. Baada ya kuingia eneo hilo hapo, utaweza kuona muonekano pia wa ndani sehemu ya TIN application and registration. Tembeza hiyo mouse yako sehemu ya juu hapa upande wa kulia, utaona kuna options zingine ambazo zimejitokeza. Kuna home, kuna taxpayer account, kuna entry registration. Bonyeza hapo katikati ambako kumeandikwa taxpayer account. Baada ya kubonyeza hapo, utaona paragraph ambayo imefunguka hapo. Katika hizo options ambazo zipo katika taxpayer account, kuna sehemu ambayo imeandikwa TIN detail. Utashuka chini kidogo, utaona sehemu ambayo imeandikwa download TIN certificate. Utabonyeza hapo. Automatically process ya downloading itaanza mara moja na utaanza kuona hiyo certificate ikiwa inaingia moja kwa moja katika hiyo sehemu ya download pale juu, na itakapokuwa imemaliza basi itakwambia complete. Hapo sasa unaweza ukaenda moja kwa moja kwenda kuiview katika hiyo PC yako, utaweza kuona hiyo image mpya ya certificate ambayo ipo katika mfumo wa PDF, na unaweza ukaitumia hiyo certificate sehemu yoyote ile kama bado haujaenda kuchukua hard copy katika ofisi zao maalum. Nimekufundisha, nadhani utakuwa umeelewa mtazamaji, jinsi ya kupata hiyo certificate au cheti cha TIN number katika online.
Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya kwenye chaneli hii. Tukutane tena hapo baadaye, endelea kuenjoy.